JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Tumeiona asubuhi ya siku leo ni tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2026, na leo kwenye glass screen zetu tumekuja kupiga story moja mbili tatu na Rock Nation, hitmaker wa kila ngoma ambazo unazosikia ngoma kalikali, au sio? Uhakika sana. Na kwa sasa hivi hapa kuna vitu ambavyo vimetufanya kwanza mpaka tumfuate. Kuna picha ambapo alishare kwa mitandao ya kijamii ikimuonyesha yupo studio na Nyagoman, au sio? Tukaona kwamba kwanza tuje tubonge story moja mbili tatu na kufuatana namna fulani ambapo alikaa kimya, au sio? Kama tunavyomjua alifanya maunyama kwenye Hatuachane, au sio? Na mara mwisho kumuona amedrop kazi ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu hapa, aliachia kazi ambapo inaenda kwa jina Mwaka Huu, au sio? Ngoja kwanza tupige naye story. Inakuwaje kaka?
Shwari.
Uko poa?
Ya, namshukuru Mungu.
Mishe vipi?
Ziko poa.
Kwanza asubuhi yetu leo umeipokeaje?
Iko vizuri tu kwa upande wangu.
Ila kinyonge sana.
Ya kawaida si unajua ndo naamka amka mimi mmoja hivi.
Uhakika sana.
Ya.
Hivi kila ukiamka ni kitu gani lazima ufanye?
Kikubwa huwa nasali Mungu kwanza, jambo la pili unaishika simu, then anafuata mazoezi na mambo mengine.
Kuna mtu anaweza akashangazwa na kusikia kwamba labda Rock Nation labda waga anamshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye mambo yake.
Ya asilimia kubwa.
Uhakika sana. Ila kazi zinaendeleaje?
Kazi ziko poa, Mungu anasaidia sana.
Uhakika sana.
Ya.
Lakini ukimya kaka.
Ya, ukimya unatokana na mpangilio wa kazi. Kazi tunazo lakini mipangilio ndo inachelewesha kila kitu kudelay.
Uhakika sana. Mara mwisho kuona umedrop kazi mwaka huu hapa ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa kwanza, lakini tukaona ukimya umetanda, labda pengine management inaweza kuwa imesababisha ama vipi?
Ya, kwa asilimia kubwa management ndo zinatuponza sisi wamoja, kwa sababu mzuka kufanya kazi tunao, experience ya kufanya pia tunayo, lakini upande wa management kidogo unakuwa unatusumbua sana.
Au sio? Kuna watu wanasema kwamba labda pengine ukitoka nafasi moja ambapo ulipokuwa ukiwa unafanya kazi vizuri, unapokwenda kujitegemea mwenyewe, watu wanasema kwamba kuna namna fulani ambapo unajikuta kwamba unakuwa unakutana na vitu vingi ambavyo vinakuwa vinakuweka kando na kazi. Ulipokuwa Midoshi, watu walikuwa wanasema kwamba walikuwa wanakuona sana, ama kipindi ambapo ulikuwa ni ile company ya Brother Dick Really, watu walikuwa wanakuona unafanya kazi vizuri, lakini pindi ambapo ulianza kujitegemea peke yako, watu wanaona kwamba kwenye kudrop kazi inakuwa ni mara chache sana, na labda pengine jina la Rock Nation katika kambi yetu hivi linakuwa kama vile linapotea kaka.
Unajua ukizungumzia issue ya team, mtu ukiwa kwenye team haijalishi unafanya kazi ama hufanyi kazi, lakini uonekanaji wako unakuwa upo na watu wanakuongelea, kwa sababu hata mmoja baina yenu tu kama timu akiachia kazi, lazima nyinyi wote pia kuna namna mnakuwa mnajumuishwa. Kwa hiyo mtu anapozungumzia kwamba nilivyokuwa Midoshi nilikuwa naonekana sana, ni anadanganya, kwa sababu mimi Midoshi sikuwahi kufanya kazi ya kwangu peke yangu. Nilikuwa nafanya kazi, ikitokea tunafanya kazi ya timu ndo nafanya. Na tulifanya kazi chache, yani zinahesabika. Kwanza hata tu jina langu kuanza kutajwa ni vile tu labda Mwenyezi Mungu labda alinibless kitu fulani ambacho kilianza kuonekana kwa watu, pengine kipaji changu kwa kikubwa, watu wakaanza kuniongelea, lakini kazi ambazo nilifanya pale zilikuwa chache sana.
Uhakika sana. Hatuachane ni moja kwa kazi ambapo ilifanya vizuri kwa mitandao. Hata tukiangalia kwenye mtandao wako sasa hivi ndio kazi ambapo ina views wengi na ilikuwa na mapokezi mazuri. Mpaka sasa hivi hapa ina watu karibia pengine labda 800,000 hapa labda point moja, au sio? Lakini sasa kuna namna fulani tunakuwa tunaona labda pengine ulivyokuja kuachia kazi moja ambapo ilikuwa ni mwaka huu hapa ambapo ilikuwa ni tarehe 1. Kazi ile pale labda pengine kuna mapokezi ambapo hayakuwa vizuri. Labda pengine ungetuambia ni kitu gani ambacho kiliingia kati hapo?
Ukimya, yani ukimya pia ulikuwa kama kwa sababu mimi niliingia kwenye mzozo mkubwa sana na watu wanaonisimamia. Ya baada ya Tuachane, kuna kitu tulikuwa tumeplani tukifanya na ni kitu ambacho tayari mimi nilikuwa nishaongea na wahusika. Tuachane ilikuwa takiwa ifanywe remix na Su. Najua nampata huyo mdada ya.
Napata sura.
So baada ya hilo swala kufika kwa uongozi wangu, tuliplani vizuri tu kwamba ni tufanye hivyo. Nilivyokuwa niko Mwanza ilinibidi nirudi kutokana na masuala ya kadi kadi nini, si unajua tena maisha yetu hapa. Kwa hiyo ilitakiwa kwanza nije huku, nije nifuatilie masuala ya kadi nini, nimalizane na mazingira yote ya kwangu mimi kwanza binafsi, and then ndo niende tena sasa Dar es Salaam kwenda kufanya kazi na Su. Lakini nilipofika huku sijui hata nini kilisumbua. Tajiri akageuka. Bana ile kazi sijui na nini na nini, mambo yakawa mengi nini. Sasa mimi hivyo vitu bana vilinikata sana. Alafu ukiimagine kipindi kile ndo kazi ilikuwa ipo kwenye muda wake, yani kazi ilikuwa ya moto sana ya.
Yeah, ilikuwa on chat.
So labda tungefanikiwa kufanya remix na Su ingetupushi sana. Pengine hata kuna namna labda tungetoboa sehemu fulani.
Yeah.
So Akaja kunivunja moyo kwa namna hiyo. Hiyo ikapelekea mimi kutoka kabisa yani kwenye mudi wa kazi. Kwa ndo maana mliona kimya sana baada ya Tuachane, kuna ukimya kabisa yani uliendelea wa miezi tena ya kutosha hivi. Ila nashukuru Mungu, tulikuja kuyaongea baadaye sana na Spedi ndo alikuwa mmoja ya sababu ya kutuunganisha tena mimi na uongozi wangu, tukarudi tena kwenye kazi.
Lakini licha ya yote hapo umeonekana kwenye All Stars ambapo imefanyika, ambapo ulikuwa ni wimbo wa kumwenzi ndugu yetu ambapo alikuwa ni Mr. Gava, alikuwa anafanya mziki wetu wa Kibembe ama Bembe to the World. Ulionekana pale ndani, lakini kuna namna fulani ama rumors zilikuwa zikisambaa mtandaoni hata kwa jamii, wakisema kwamba All Stars ile pale labda kulikuwa na namna fulani watu walikuwa wakipigwa mkasi, wanakuambia wanaambia kwamba wewe hapo active kwenye kazi zako huwezi kuingia kwenye All Stars. Lakini Rock Nation tumemwona amefanya pale na amefanya vizuri, kitu ambacho kilikufanya mpaka ukaingia kwenye ile All Stars, labda pengine waliona labda kipaji chako ni kizuri, unaweza ukafanya vizuri pale ndani ama vipi?
Ukiachilia swala kuzungumzia kipaji, huwezi ukawataja wasanii 10 hapa nyumbani ukamwacha Rock Nation. Na kikubwa watu wasilihesabu hilo kwamba ndio ilikuwa kama sababu ama kigezo cha kufanya ile kazi. Hapana, wasanii wote ambao uliona ambao walifanya ile kazi pale ndio wasanii ambao walijitoa, walivua usanii wao, walivua vyeo vyao, brandi zao, na tukashirikiana kwenye misiba ya ndugu zetu, maana tulikuwa na misiba miwili. Ikumbukwe hivyo. So kipindi tumeitana tukatangaziana kama wasanii bana, tukutane, tuna misiba ya ndugu zetu, njooni tuhangaikie mambo ya nani, mambo ya mazishi na mengineyo. Wasanii hawakujitokeza. Kwa hiyo kuna namna wasanii tulijikuta kwamba ni wachache, mpaka tukawa tunajiuliza, yani hao ndo wasanii wote kweli hapa nyumbani? Lakini uchache wetu pia ilikuwa sababu ya sisi kuvunjika moyo. Tulipambana sisi wenyewe kuhangaikia swala hilo. Ila cha ajabu ilipoitwa All Stars bana, tunataka tufanye nyimbo, kwa hiyo wasanii tukutane asubuhi tukafanye nyimbo. Wasanii tulijaa wengi sana. Kwa hiyo utaratibu uliofanyika ili kunyoshana na ili kutokomeza tabia fulani zisiwepo, kwa sababu kuna wasanii wana target mafanikio tu. Msanii anajua hivi ni All Stars nikisikika pale inaweza ikanipush, ndio msanii anajitokeza. Lakini kwenye masuala ya kusema labda tuhangaikie ndugu zetu, tuhangaikie mambo yetu ya msingi, walikuwa hawapo kabisa. Na ndio maana listi ambayo uliona imetolewa pale ni listi ambayo ilijitokeza kuanzia mwanzo wa misiba, mwanzo wa matatizo, mwanzo wa changamoto zote. Tulikuwa nao, tumehangaika nao, na ndo watu ambao tuliwachukua tu hao ni watu muhimu. Na asilimia kubwa sasa, imagine hao watu ambao ndo walikuwa wanajitolea kwenye swala zima la mizunguko ya misiba ndo wale wasanii ambao ni top. Sasa vitu kama hivyo sasa hivi nashangaa sana nikianza kuambia kwamba watu wanalaumu kwamba sijui tulichaguana tu wasanii ambao wana majina, wasanii ambao wako tu vizuri, ambao wako kwenye trending sasa hivi. No. Tuliangalia wasanii ambao wanawajibika na matatizo ya kisanii. Yeah.
Hivi swala la All Stars kununuliwa ama ule wimbo wa All Stars kununuliwa kwako unaweza ukaliongelea vipi?
All Stars haijanunuliwa, watu wanaongea vibaya tu. All Stars ni nyimbo ambayo kwanza ilikuwa inatakiwa iwe chini ya watu wa medias. Lakini watu wa medias walifeli wao kusimamia wimbo kwa sababu kuna zile budget ambazo zilitakiwa zifanywe pale ili kuwasaidia wasanii watakaoimba wapate mudi, lakini pia hata kula nini hivyo. Sasa medias waliambiwa kwamba nendeni mkafanye kitu fulani ili kazi muisimamie, lakini media zilifeli na muda ulikuwa umebaki ni mchache sana, kwa hiyo tusingeendelea kusubiri. Kwa wale alijitokeza msanii mmoja tu ambaye ndo alisema kwamba bana, mimi hilo swala nitalipambania. Kwa hiyo ikabidi sasa awe ni yeye ambaye ataposti, kwa sababu nyimbo tusingeiposti kwenye kila account, ilitakiwa tu ipande kwenye account ya mtu mmoja tu. So mtu akianza kuongea kwamba nyimbo ilinunuliwa, kivipi sasa?
Ya, maana kuna watu wanasema kwamba wasanii mlioshiriki pale kuna namna fulani mlikuwa nafanya ile jambo kukuza mitandao yenu ya kijamii. Kwa kweli inaweza kuwa na ukweli ndani yake.
So wasanii, maybe watu wa media, yani media ndio huwa wanafaidika hivyo vitu, sio sisi wasanii. Sasa msanii unaposti nini kwenye account yako kwa mfano?
Kama tukiangalia wimbo ulivyopostiwa, ulipostiwa kwa account ya David Kizo. David Kizo ni msanii ambapo tuseme alikuwa active, lakini kazi zake, mapokezi yake alikuwa so mazuri kivile. Lakini kuposti All Stars, All Stars imekuwa na mapokezi mazuri tena makubwa zaidi kwa miaka hii hapa ambapo tunayo sasa hivi hapa. Tumeangalia amefanya featuring na wasanii wakubwa, amefanya featuring na Su, amefanya featuring na wasanii wengi tu wazuri wazuri, lakini mapokezi Yalikuwa sio mazuri, lakini alivyokuja kuposti All Stars imekuwa na mapokezi makubwa, ndo watu wakasema kwamba hii All Stars ilinunuliwa kwa namna hii hapa. Sijui kwa kunaweza kuwa na kitu gani cha kukazia hapo.
Yote kwa yote, kwanza ifahamike wasanii ambao wamefanya pale ni wasanii wakubwa, yani A-list ya top artist wa hapa nyumbani kwetu ndo wamefanya ile kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tu kwamba watu wawe na shauku ya kwenda kuangalia.
Yeah.
Na ukiachana hilo, sijajua kwa Obio kama ilikuwa ni, lakini sisi tulitaka nyimbo yetu ikae tu kwenye mtandao. Kwa hiyo ilikuwa lazima ikae kwenye mtandao, hata kama isingekuwa Obio ingemdondokea mtu yeyote ingekaa.
Hata kwa Rocky pia.
Hata kwangu pia ingekaa. So kama ilidondoka kwa Obio na mnazungumzia kwamba kuna moja na mbili, ya ni yeye sasa. Kama yeye alilenga kwamba bana mimi naitaka kazi kwa sababu nipate views, nipate nini, basi sio mbaya. Niseme kwamba pia tunashukuru kumsaidia ndugu yetu, tumempushi.
Yeah. Tuseme kwa maneno yote hapa yanayokabiliana ama yanayomkumba David Kizo, ingekuwa ni kwa upande wa Rock Nation, kwako ingekuwaje?
Ingekuwa ni simple sana, ni kawaida.
Ingekuwa ni simple sana na kawaida tena. Tuzungumzie issue nzima ambapo ipo sasa hivi. Kuna picha ulitokea kuposti kwa mitandao ya kijamii ikikuonyesha upo studio pamoja na Nyagoman. Tungetaka kwanza hii issue hapa kidogo uizungumzie kwa machache.
Ya, kama mlivyoona, tangazo langu lina maana kubwa sana. Lina maana kubwa sana na linajieleza tu kiufupi. So ile picha nipo na ndugu yangu Nyagoman, tupo studio, na kusema ukweli ni kwamba kuna jambo letu ambalo lipo jikoni.
Yeah.
Soon tu tutalitambulisha.
Kuna kitu mnakipika.
Yeah.
Au sio? Si haba sana, amekutana vichwa viwili pale.
Ya, watu wategemee kitu kikubwa sana.
Uhakika sana.
Yeah.
Kuna watu wanaweza kusema kwamba labda Rock Nation kumvuta Nyagoman anataka labda pengine na yeye kuibuka kwa namna fulani, maana tukimwangalia Nyagoman yupo katika wale wasanii ambapo hapo on top.
Ni kweli muziki siku zote upo hivyo. Yaani usitegemee kwamba wakikutana watu wawili basi wote watakuwa juu. Lazima mwingine awe hivi. Kwa hiyo in short, inaweza ikawa ni fikra ya mtu mwingine kuwaza hivyo, lakini mimi ilikuwa ni plani yangu kufanya na Nyago na ilikuwa ni plani yake kufanya na mimi toka muda tu yani. Sema mambo yalikuwa mengi mengi ndio maana tulikuwa hatujafanya.
Au sio?
Yeah.
Collaboration ni kitu bora sana kwa mziki wa hapa kwetu. Labda kuna watu wanakuwa wanaleta utofauti kwanza kwenye maisha ya sanaa hadi kwenye maisha ya kawaida, au sio? Labda kuna watu wanaweza kusema kwamba labda collaboration ya Rock Nation pamoja na Nyagoman kukawia, labda kuna mambo fulani hapo nyuma yalikuwa yakiingiliana kati kwa maisha ya kawaida, kuona kwamba kuna vitu vilikuwa vikipishana sana, ili collaboration yako wewe na Nyagoman kuja kutokea mpaka imekuja kutangazwa mwaka huu.
Mambo yalikuwa ni mengi, na kitu kimoja ambacho nitakiongea ni kwamba mimi binafsi kuna vitu natamani vibadilishe kwenye muziki wetu. Unajua sisi tuna nguvu kubwa sana, lakini nguvu yetu tunaiua wenyewe. Kwa sababu gani? Kwanza wasanii kwa wasanii hatutaki kufanyana collaboration. Na hii inatokana kuna namna kila mtu anataka ajiinue yeye kama yeye. Ndio uwezo huo tunao wa kila mtu kusema kwamba jipambanie na ajiinue yeye kama yeye. Lakini collaboration inakuwa na nafasi kubwa sana kwenye mziki wetu. Ukiangalia hata wenzetu waliotutangulia akina Diamond, akina nani, unakuta collab ni nyingi nyingi. Yani watu wanafanya collab kwa sababu ya kujikuza, maana ni kitu ambacho ukiachana kubadilishana mashabiki unakuta kuna kitu kabisa hata mashabiki zako wewe binafsi tu wanatamani wasikie, natamani hata nione combination ya mtu fulani na mtu fulani, hii inakaaje? Yani hiyo tu, yani kuna namna watu wanataka ladha fulani kwenye muziki wako, yani kuna vitu fulani yani uviambatanishe. Sasa hapa kwetu inakuwa haipo hivyo, kwa sababu kila mmoja anajilea kwa nafasi yake, kila mmoja anaamua kubeba brand yake kivyake, na kuna wengine wanaamini kwamba mimi nikimwomba mtu fulani collab labda itanishusha, naonekane kwamba labda ndo nataka sana views kupitia yeye, ama nataka nipate kajina au kanafasi kupitia yeye.
Yeah.
No, collaboration yani haihusiani na mambo tu. Collaboration pia ni nafasi moja ambayo inaweza ikawafurahisha mashabiki zako kwa asilimia kubwa sana wanapoona combination yako na mtu mwingine. So ni kitu ambacho mimi mwenyewe pia nisha plan kwamba nikiue.
Yeah.
Ya, najua kuna kipindi tushachekana chekana sana baadhi ya wasanii. Kuna wasanii ambao walibebwa sana na collab every day, unaona collab every day, akiacha nyimbo collab every day. Iko hivyo, lakini sisi wengine tayari tushaaminisha watu kwamba tunaweza bila collab. Kwa hiyo huu ni muda sasa na sisi tufanye.
Bila collab.
Uhakika sana.
Yeah.
Kuna competition ambazo waga watu wanaziweka na tuseme mashabiki wa muziki wa sasa wanapenda sana. Kuna ukiwa na collaboration unakuwa unasikia kwamba jamaa fulani kamfinya au sio? La, vipi kwako ikija kutokea hicho kitu itakuwaje kwanza kwa upande wako?
Mimi kufinywa?
Yeah.
Sijawahi kufikiria mimi kama kuna mtu anaweza kanipoteza kwenye nyimbo.
Au sio?
Sijui, ila kuna wasanii ambao bado nawafikiria na nasema uwezo wao labda hawa ndo kidogo, yani tunaweza tukavutana vutana nini labda, lakini
Uhakika sana. Tambo zipo nyingi sana, hata kwenye All Stars hapa tumeona hadi kuna mastaa mpaka sasa hivi wanajigamba kwamba bana verse yangu nimeua, mpaka sasa hivi ndio inasikika mtaani, watu wanaimba sana.
Sasa kama mtu unajigamba, je, ushamsikia shabiki anachokisema? Maana kwa mtu binafsi ukijiongelea lazima utajipa sifa mwenyewe, lakini wanaokusikiliza je, wanasemaje? Kwenye Lost Stars kwanza kuna verse ambayo ilikuwa ni kubwa na ambayo imebeba nyimbo kama verse ya kwanza.
Verse ya kwanza, yeah.
So unaweza ukaenda mwenyewe ukaisikiliza kwamba verse ya kwanza imekana na nani mpaka iitwe kwamba hii ndio verse kali kuliko zote. So anyway ni kwamba hatuko hapa katika namna ya kujisifia, lakini binafsi mimi nikikaa kwenye collab na mtu sidhani kama kufichwa ni naweza nikafichwa kiurahisi.
Au sio?
Timu pekee ambayo bado naiona hii inaweza ikanisumbua na tunaweza tukavutana vutana sana ni Vibration tu.
Vibration.
Ukiachana hao wote wengine wote mimi nafinya. Hata Nyago tumefanya nyimbo nimefinya.
Umefinya. Kwa upande wako unasema umefinya, tukimfuata yeye kule anasema kwamba Rocky yule mtoto sana.
Utasikiliza mwenyewe. Mimi nimefinya. Kaua ndio, lakini mimi nimemfinya.
Uhakika sana. Tutegemea kupata ladha gani kwanza ya muziki?
Kweli. Mziki wa kiutofauti sana. Haujafanywa hapa.
Hujafanywa hapa.
Hamjausikia hapa nyumbani.
Uhakika sana.
Yeah.
Lakini Vibration nakubali sana.
Yeah, nawakubali.
Uhakika sana. Neno moja kwa mafansi wetu hapo.
Eneo nawapenda sana, nawapenda na waka attention kupokea kazi yetu. Rock Nation nipo na sasa hivi huu mwezi wa 8, kwa sababu huu ndo mwezi ambao mimi nilizaliwa.
Yeah.
Nimeanza kuonekana duniani mwezi wa 8.
Uhakika sana.
So wategemee vitu vikubwa pia. Nataka niamke huu mwezi wa 8 tuanze kuamsha vitu.
Wanyama sana.
Yeah.
Asante sana kwa kufuatilia kipindi changu mwanzo mwisho. Nilikuwa na Rock Nation kwenye 1 2 3, na hii hapa ni JPS TV. Niko pamoja tukupashe. Kwenye mic hapa ni Kudra, behind camera nipo na Kevin. Ukimeta Soweto hujakosea, bila kusahau kusubscribe, like, comment. Utakumechisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi. Ciao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.